Simba wakati wanamsajili Libasse Gueye ama idadi kubwa ya wachezaji ambao wamekuja dirisha dogo hawakupewa mkataba muda mrefu, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa na imani wanaweza kwenda kubadilisha ile taswira ya kile ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo unajua kumekuwa na ile tabia mchezaji anakuja akishindwa kuperform and then timu ikamwacha, inakuwa inapata hasara, sababu kama umhitaji mchezaji maana yake unavunja naye mkataba. Ukivunja mkataba maana yake ndio unatakiwa kumlipa. Kwa hiyo Simba iliwasajili hao wachezaji kwa muda mfupi kuangalia kama watakuwa na ile fomu ama watakuwa na kile ambacho wao wanakitarajia kutoka kwao, then wakae mezani tena kuzungumza na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kwenda kubadilisha ile atmosphere ya kimkataba ambayo ilikuwepo awali. Kwa hiyo ni kweli kabisa hizo taarifa zipo. Libasse Gueye alisajiliwa kwa mkataba miezi 6 na tayari pia kuna timu zingine mezani zinamhitaji. Hizi taarifa mimi nimezipata ni za ndani kabisa, hata wakala wake kuna timu zinamhitaji. Kwa alichomwambia wakala, kwanza maliza msimu and then ndo nitaanza kukuonyesha timu gani inakuhitaji, then wewe uweze kuchagua wapi unakwenda, kama unabaki Simba ama unaondoka. Lakini ziko timu nyingi sana zinamhitaji hata nje ya bara la Afrika, ziko timu ambazo zimemhitaji na taarifa nimezipata. Kwa hiyo kwa hivi sasa nadhani yuko kwenye nafasi nzuri zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa anakifanya, kwa maana ile performance ambayo amekuwa nayo inamfanya awe na machaguo mazuri zaidi na kupandisha thamani yake. Kwa hiyo hata kiwango ambacho anakionyesha kinakwenda zaidi kupandisha thamani yake kama mchezaji sokoni. Kama Simba watamhitaji tena, maana yake itabidi wakae naye mezani, na usitegemee kama watakaa naye mezani ni basi yeye atahitaji kupata hela ile ile ya mwanzo, atahitaji kupandisha dau kidogo, kwa sababu kwanza ana uhakika na kile ambacho anakitoa and then ana uhakika kuna timu ambazo zinamhitaji. Kwa hiyo ili inabaki zaidi kwa Simba kuangalia kile anachokiofa Libasse Gueye na mahitaji yao kama timu, nini ambacho wanakitarajia zaidi kwa Libasse Gueye ili waweze kumuongeza mkataba. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye kwa hivi sasa mabeki ambao tuko nao watamani kukutana na Libasse Gueye kutokana na aina yake ya kiuchezaji, speed ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nitashangaa endapo Simba watashindwa kumuongezea Libasse Gueye, labda waje kwenye kikwazo ama kigezo cha nini ambacho mchezaji anakihitaji kwa wakati huu, lakini kwa maana ya performance no doubt amekuwa na kiwango bora, anafunga, ana assist, ni mchezaji ambaye ana madhara moja kwa moja kwa wapinzani. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kingine ambacho nakihitaji zaidi kutoka kwa mchezaji kama Libasse Gueye, wakati anakupa magoli, anakupa assist. Kwa hiyo inabaki zaidi kwa viongozi wa Simba na benchi la Simba kwa ujumla, kama wataona anastahili basi atabaki kwenye kikosi cha Simba, lakini taarifa ambazo ni za uhakika kabisa ni kweli Libasse Gueye alisajiliwa kwa mkataba miezi 6, japo huko sisi tuliambiwa ni miaka 2.
Na linapokuja swala la biashara, tunakumbuka Simba imekuwa ikifanya vibaya kwa zaidi ya msimu minne mfululizo, haijaweza kutoa kikombe chochote kile. Hivi sasa ndio imeanza baada ya mabadiliko makubwa yaliyofanyika kwenye dirisha dogo la usajili. Linapokuja swala la biashara, Simba huwa hasiti kufanya hivyo. Wamefanya kwa kina Jean Charles Ahoua ambao walikuwa na wakati bora zaidi. Pengine Simba unaona ni kama kuna huenda ikauza wachezaji wake ambao wanafanya vizuri hivi sasa. Tunaona akina Anicet Oura, akina Libasse Gueye hawa tunawazungumza.
Ya, sina shaka kwenye hilo swala la biashara kwa sababu wamekuwa wakifanya hivyo na wamekuwa na mwendelezo. Wameuza baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri zaidi, hata kuondoka kwao kuna baadhi ya mashabiki ama watu waliumia sana kwa sababu ya uhakika wa kile ambacho walikuwa wanakipata kutoka kwa wachezaji. Sijui kama kina Luis Jose Miquissone wakati anaenda National Ahly, of course alikuwa ni mchezaji kipenzi sana kwa mashabiki wa Simba, japo walikuwa wanajua anaenda kwenye timu kubwa, lakini bado watu waliumizwa na hilo ama maamuzi hayo. Lakini imekuwa ikiongeza zaidi uhusiano wa Simba na timu zingine. Unavyokuwa unakaa mezani na baadhi ya timu tofauti tofauti katika kufanya biashara, maana yake inakusaidia kwanza kuitangaza brand yako wewe kama timu, ama nini ambacho unakifanya na umekuwa ukinufaika vipi, unazalisha nini kutokana na rasilimali watu ambao uko nao. Ndio tumeona hao kina Luis Jose Miquissone, kina Chama Berkane, akaondoka pia Pape Ousmane Sakho na wachezaji wengine. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye swala la biashara sina doubt na Simba endapo tu utafikia makubaliano ya kile ambacho wao wanakihitaji, basi wanafanya biashara na zaidi huwa wana target zaidi nje ya Tanzania, na ndio maana umeona biashara nyingi ambazo Simba amezifanya ni nje ya mipaka ya Tanzania.
Huoni kwamba wanaweza wakachukua tena muda mrefu kama wakiwatoa wachezaji wao muhimu, wakachukua muda mrefu tena kutafuta vipaji vipi?
Atakayetufanya tuamini kwamba wanarudi nyuma ni huyo mchezaji ambaye atakuja kuchukua nafasi yake. Kama umemtoa mchezaji kama Chamou and then ukamleta Lucien Deliok, huoni kama huyu aliyopo hivi sasa amefanikiwa zaidi kuliko yule ambaye alikuwepo? Kwa hiyo mwenye nafasi ya kututhibitishia kwamba Simba wamefanya maamuzi ya ovyo kumwachana na mchezaji kama Libasse Gueye ama Chama ama yoyote yule, ni yule atakayekuja kuchukua nafasi yake. Ile replacement yake ndio itafanya sisi tuone kwamba Simba alifanya makosa. Lakini endapo akaja akafanikiwa, tutawapongeza. Na ndio maana hivi sasa wasikii Simba akilalamika kuhusu mabeki, si ndio? Mbali na kuwa amepita kina Inonga walikuwa na kiwango kizuri sana, lakini wasikii Simba akilia kuhusu mabeki, si ndio? Unakuja kwenye eneo kama la ushambuliaji kwa hivi sasa Simba hakuna ambaye analaumu kuondoka kwa Jean Charles Ahoua ambaye ndio top scorer wa msimu uliopita. Kwa nini? Kwa sababu wanapata kile ambacho wanakihitaji kutoka kwa wachezaji, na wao wanaonekana ni kuwa bora zaidi, kwa sababu wakati wa Jean Charles Ahoua timu ilikuwa inacheza kumtegemea Ahoua, inamzunguka Ahoua, lakini kwa hivi sasa Simba hamna star, hayuko mchezaji ambaye ana imani ya kuanza kwenye kila mchezo. Kwa hiyo kwenye swala la kurudi nyuma au kwenda mbele tunaliacha kwa uongozi na yule atakayekuja kuchukua nafasi ya huyo mchezaji.
Na umetoka kuzungumza kwamba msimamizi wa Libasse Gueye hajataka kumweka wazi Libasse Gueye timu gani zinamhitaji kutoka nje. Pengine utamani wewe kama Yusufu kuona pengine Libasse Gueye akisalia, pengine kama Simba watakaa mezani na kutaka kumwongezea mkataba, pengine asinye ndani ya Simba kwa sababu amekuwa na kiwango bora sana sasa hivi ndani ya Simba.
Hiyo inabaki kwa Libasse Gueye, kwa sababu mimi nikisema na tamani abaki, manake mimi ndo naamua sasa.
Kwa faida ya Simba.
Yani kama mimi ndo naizungumzia Simba, lakini ukirudi kwa shabiki yoyote, yani ukirudi kwa shabiki yoyote, awe ni Kisugu, awe ni GB 64, awe ni Mandara, mzee wa Saruti na wengine, hakuna kati yao ambaye anatamani kumuona Libasse Gueye akiondoka Simba msimu, kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akikiofa.
Basi zungumza na Libasse Gueye.
Kwa hiyo swala la Libasse Gueye kuondoka, na hata yeye sifikiri kama yuko tayari kutokana na imani ambayo ameipata kutoka kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwenye kikosi cha Simba. Nadhani kwangu mimi katika wachezaji ambao wanacheza kwenye hilo eneo, Libasse Gueye ndo mchezaji ambaye amecheza dakika nyingi kuliko wote, kuliko Anicet Oura, kuliko Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo end of the day itabaki kwa Libasse Gueye. Anahitaji hela, anahitaji heshima. Akihitaji heshima Simba ataipata. Lakini endapo atahitaji hela, sio ni kama Simba atakuwa tayari kulipa gharama ya mchezaji mmoja ambaye wana uhakika kusajili wachezaji wawili. Si kama umenielewa? Yaani itafika hatua labda hela anayohitaji Libasse Gueye, Simba anapima kabisa hii hela tunaweza tukapata wachezaji wawili. Sioni kama Simba anaweza kufanya hayo maamuzi ya kuitumia hiyo hela kwa mchezaji mmoja. Ama unaona Faisal toka misimu kadhaa miwili imepita anahusishwa na Simba aje, sio kwa sababu Simba hawamhitaji, lakini kiasi cha pesa ambacho Fei anakitaja, Simba akipima hiki kiasi cha pesa na uwezo wa kusajili wachezaji wawili, hapo ndo inapokuja swala la yani kimaamuzi sasa tunamwalipi. Lakini kwangu mimi ukiniuliza Libasse Gueye, ningetamani kumuona akiendelea kuwasumbua mabeki wa timu pinzani. Yani wapinzani.
Umekuwa ukifuatilia Simba, wewe ni mchambuzi bila shaka. Simba imekuwa ikifanya vizuri zaidi kwenye eneo gani hivi sasa?
Simba inafanya vizuri kwenye maeneo mengi sana ya uwanja. Lakini nadhani eneo ambalo linaipa jeuri sana Simba kwa hivi sasa ni eneo la ushambuliaji la Simba. Watu wengi watalipa sana credit hilo eneo kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao kwenye hilo eneo. Libasse Gueye ana uwezo wa kukufunga, Oura ana uwezo wa kufunga, Elie Mpanzu, Chama. Lakini ninachoamini uimara wa Simba unaanzia kwenye eneo la katikati ambako anacheza Yusuf Kagoma. Mimi namuita mfia timu.
Hayo ni baadhi ya maeneo ambayo yanaifanya Simba kuonekana kuwa tishio kwa hivi sasa, lakini eneo lingine, kama timu inakuwa inazungumza lugha moja kuanzia kwenye uongozi, technical bench, wachezaji, ni rahisi sana kuona timu ina perform kwenye pitch, kwa sababu kuna vingi sana ambavyo huwa vinaisababisha timu pia kuwa haipo kwenye ile standard ambayo wengi wanatamani kuiona. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Simba kwa hivi sasa iko eneo salama, kwa sababu kwanza kuanzia kwenye uongozi wanazungumza lugha moja. Mara ya mwisho kusikia Mangungu atuachie timu yetu ilikuwa lini?
Kitambo sana.
Si ndio? Mara ya mwisho kusikia Matola atuachie timu yetu ilikuwa lini? Si muda, si tushasahau. Kwa hiyo kama tushasahau huko, kinachotusahaulisha kutokana na timu inashinda. Na ili timu ishinde lazima hivyo vitu visiwepo. Lakini ikitokea sasa hivi ukaanza kusikia hivyo vitu, haraka kabisa unasahau nini ambacho Gueye alikuwa anakifanya. Kwa hiyo viko vingi sana ambavyo vinaifanya Simba kuwa bora, lakini moja ya eneo ambalo naamini ni bora ni eneo la katikati.
So with the outside of his boot is Haaland!